Timu inaanza kukimbia hii. Inakwenda mbio hapo kwa hapo, hapo kwa hapo. Ongeza kasi, ongeza, ongeza, ongeza. Ongeza kasi, ongeza kasi. Maboni, ongeza kasi, watu wavutike nyuma. Ah, kasi hiyo ndo naitaka hiyo. Hiyo hiyo. Piga duara hapo. Piga duara. Piga duara, piga duara kama kawaida, piga duara kama kawaida. Kasi ongezeke. Piga duara, piga duara. Piga duara. Nashangaa. Nyinyi nataka tuache duara tu. Acha duara, tanua. Tanua duara. Marhaba. Tanua duara. Liongeze kidogo. Liongeze lifike hapo. Suntasogea. Rudi kichenchi. Haya, tunaigeuza hiyo. Igeuze hiyo. Igeuze hiyo. Twende hiyo. Twende hiyo. Igeuze hiyo. Nyosha mikono. Ongeza kasi ya kutembea. Tugeuke, tugeuze, tugeuze, tugeuze. Tugeuze. Twende. Hiyo. Shida usiache nafasi mbele. Hiyo. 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 Aya, badilisha mguu. Weka mguu mwingine juu, twende. Mguu uliobakia juu, twende. Ongeza kasi, msipunguze kasi. Wawili wengine wa nyuma. Mmoja apita kule, mmoja apita huku, twende spidi. Wawili wawili, matembea wawili wawili nyinyi hapo mbele. Spidi isipungue. Spidi isipungue. Tembea kwa kasi yako yote. Mbele kabisa, mbele kabisa. Nyinyi mnataka mwa mbele, mbele kabisa. Wawili namna hiyo, ongeza kasi na nyinyi wawili mnafuatia. Wawili wa nyuma. Wawili wa nyuma. Wawili wa nyuma. Wawili wengine. Mbele kabisa. Wawili wengine. Speed, tuongeze speed bibi hapa. Wawili wengine nyuma. Waje mbele, waje mbele, waje mbele, waje mbele. Waje mbele, wawili wa nyuma, waje mbele. Wawili wengine nyuma. Waje mbele. Kuna watu nawataka mbele huku. Wawili mbele. Ongeza kasi, ongeza kasi, tembea, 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 tembea. Wawili wengine waliobakia huko. Twende Mama Boni. Twendeni mbele. Twende mbele, twende Mama Boni, tembeni mbele. Wawili wa nyuma mliobakia. Kasi. Kasi. Tumeiona sasa tunapotakiwa tuende. Tuanze wa nyuma, tuwatengeneze nzuri zaidi. Hiyo nataka iwe nzuri.
Ai. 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 Ah, twende sasa, hiyo hiyo. Hivyo hivyo sasa. Hivyo hivyo. Aha. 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 Ewa. Ai. Aha. Mgongo ulikuwa unasumbua, hebu twende hapa. Tunyoshe huu mgongo kwanza. Pinda mgongo, pinda mgongo, pinda mgongo. Pinda mgongo. Mama, mgongo haujapinda. Ehe, hivi na utaka hivi. Ehe, upinde. Upinde. Huu haujapinda huu. Huu kwa kupita wa nyuma, ehe, hapo kidogo. Huu umepinda. Kuna mgongo haujapinda. Huu kidogo, uiname kidogo. Ehe. Huu kidogo. Ehe. Ehe, huu sawa. Huu sawa, twende. Haya, inua. Tembea kawaida. Twende, twende, twende. Twende. Inua. Wazee watakuwa wako fiti nyinyi, mtashangaa nyinyi. Inua, inama. Inua. Inama. Huyo unaruka, huyo unapita chini. Ehe, pita chini. Huyo. Ehe, simama imara. Ehe. Ehe. Simama hapo. Twende wewe. Simama. Ehe. Aha. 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 Hapo anza. Anza. We na we, ngoja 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 ngoja, rudi rudi rudi. Rudi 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 rudi. Nani Ali inama? Ali inama. Anza kuruka hapo. Anza kuruka. Rudi kidogo, ruka huyo. Mikono Ali weka pembeni, mikono itamsumbua. Utamfikia. Mimi nataka umruke huyo. Mimi nataka lazima umruke huyo. Tumia uwezo wako wote umruke. Ah, wapi? Bado bado bado. Ruka ruka ruka. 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 Mimi nataka umruke huyo. Mruke. Mruke. Huyo. Safi. Pita chini hapo, pita chini hapo. Haya, ruka hapa. Ruka hapa. Ah, wapi? Ruka ruka ruka, rudi ruka. Rudi ruka. Mpaka uruke hapa. Ruka hapa, ruka. Ruka. Ah, penya chini, penya chini. Ruka hapa. Ruka hapa. Mruke huyo. Ruka. Ruka. Ehe. Pita chini. Pita chini, ruka hapa. Ruka hapa. Ruka hapa. Shida unakwenda wapi? Pita chini. Simama. Haya, inama hapo. Ah, mbona hapo mmesimama? Nani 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 nani? Ali ainame. Hapo poa. Twende shida. Pita chini hapo. Shida twende hapo chini. Ehe. Hapo umepenya, mruke huyo. Safi. Nani mbona hapo tumeingia nini? Mbona ungeinama? Wewe simama. Boni inama. Twende, luka shida huyo. Peta. Luka huyo. Twende. Ndio, umefika kwako. Umefika kwako. Aha. Aha. Pita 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 pita. Aha, pole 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 pole. Twende, pita, mimi haja yangu upite tu. Ukitengeneza ajali sio issue. Mimi nawaomba tuendelee na shughuli zetu kama kawaida. Please naomba ufanye kitu kimoja. Kama kuna mtu labda alikuwa ameagiza vitu fulani hajavipata, kwamba na mimi mambo mengi nimekata simu kwenda hivi kwenda hivi, naomba tumrudie tena Prisda, tumpe kile ambacho hakipo, ambacho labda uliagiza bibi wa madumu na ukumbuka, na unaniangalia huyo dumu umepata. Unaona, sasa tuandike hiyo kiukweli huwa nasahau, yani kiajabu ajabu, kila nikitoka, yani kila nikitoka nikirudi nakumbuka, unaagizwa Manila, ndio nakumbuka. Nimeona karatasi yenyewe sasa hivi sijieluma yake na makaratasi lundo. Ewa. Na nani, please andika yote kilichokuwa kimekosekana, Vyote nirudishie. Yaani fast, naomba ufanye kazi hiyo ili kila mmoja afanye kinachowezekana. Sawa? Naomba tufanye hivyo. Nilikuwa nimepitiwa kidogo, tuandike upya, lakini nataka nivifanyie haraka iwezekanavyo. Otherwise tunaendelea na mambo yetu mengine kama kawaida.
Ndo nasema tukapime, hamna hata naye.
Maandazi yanachelewa, chapati ndo usiseme.
Yanachelewa na chapati nazo ndo kabisa.
Hata sijui tumsimamie upande gani. Mimi
Chapati zinawahi kuiva lakini sasa mpaka uje uzimalize zote.
tunachukua kiasi kidogo. Maandazi haraka haraka. Chapati za jana ziliisha.
Aito. Mboni mpae. Mboni mpae. Vipi? Hamjapika mandazi leo? Ah. Mama Saidi. Mama Saidi. Shikamoo mama. Asante, mpo. Za kuamka.
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Mandazi vipi hapa?
Nenda upewe na Saidi.
Yuko wapi?
Yuko chumba yake.
Chumbani kwake hata sijui ni wapi. Saidi, mandazi hapo. Eh? Hebu nitoa hapa nichukue.
Nimelundika mbolea nyingi. Hii ni kwa ajili ya mwaka kesho. Mwaka huu tayari nilishasambaza mbolea na shamba langu sana sana halina mlima.
Eh, eh,
Nilimsikia mtu mmoja juzi juzi akiwa anasema, ni mwanakijiji tu.
mm.
Ah, kwani hizi mbegu kwani zinazaliwa bwana? Hizi mbegu wanazizalisha. Mimi hata hii nilionunua dukani wakati wa kuvuna nalichukua ile hindi nalikata upande wa nyuma na upande wa mbele na hifadhi mbegu. Nikamwambia lakini kitaalamu sijui wale wanavyoandaa. Bwana shamba mmoja alituambia bwana. Haya.
Mimi nachukua karibia yote, unahangaika nini?
Ah, sisi pia tunataka chai.
Kwani nikubakizie humu?
Unachukua ngapi? Unataka ngapi?
3, 4 yote.
Hmm? Ah, si yote. Bakia sisi nne.
Nilikuwa naenda dukani, nikasikia mandazi hapo, nikaamua kuja. Baadaye utaijia hela basi. Yameisha. Sasa sisi tupo 6. Mandazi nimechukua 9, hayatutoshi hata sisi. We kaongee na Saidi bwana, we vipi? Ukitaka kuongea Kisambaa kwa mfano asubuhi hivi, unaambia mtu za asubuhi unamwambiaje?
Mwinuke veve, winuke veve.
Uinuke dhedhe.
Eh.
Kwa hiyo sasa hivi kama wateja watakuwa wamepatikana sasa eh,
4,000 debe la mahindi. Kwa maana yao debe 2 8,000,
eh,
16,000. Kwa hiyo gunia halina bei.
kwenye 30,000 na
Na huku lina debe 7.
eh,
Chakula ni kingi.
sisi kule yani kingi.
Na sijui masaa anayokuja yule mtu anakuja saa ngapi yule mgeni.
Ndio.
Sasa akija ghafla tukipatikana vile, ujue hasara kwetu. Sasa sijui kama tutaambiana vipi.
Ndio hivyo tujumuike tu.
Tufate udongo,
Na hiyo tabia kunyanyasa.
Ila mimi nilikuwa naomba kitu
mawe.
Mimi naona tuna nini?
kimoja Mary. Mary.
Tu
Yaani wengine saizi tukakate udongo kama swala la kunywa chai, tunywe chai kijanja. Wengine wanaendelea na hiki, mwingine anachomoka anakunywa chai kama kamaliza mzazi wake bado.
Lakini sisi tuko na shida moja.
Anabebelea udongo, anafanya hivi.
Vile tunaambiana vizuri
Vizuri, mkienda kula patikana wawili.
Hapa niko nafua kwa namaliza kufanya nenda kando na nini, nenda kuchimba dongo. Niko tayari tunachimba dongo.
Kuja kwa Jumapili na Jumamosi.
Ngoja nikwambie Mele, kule maji hamna.
Sawa.
Hakuna maji.
Hakuna maji.
Ratiba yako sasa inaingia kwenye ratiba yetu.
Tungechota kwanza udongo.
Inaingia sasa kwenye ratiba yetu.
Tunasombelea maji yakija ndio tunaanza
zangu mimi mwenyewe.
Alafu Kwa sababu tumeambiwa muda wote na saa yote tunakabidhi madawati.
Hapo ni ukweli.
Mwalimu aliagiza na vyombo. Kwanza moja vyombo havijatimia. Alafu vile vyombo mwalimu aliagiza vioshwe. Vioshwe afu vipake ile oil, mafuta yale.
Havijatimia.
Ili visiharibika. Misumeno. Misumeno pamoja na nani tape measure. Hamna tape measure iko hii kati ya 6 iko moja.
Tape measure hata wanazo ndani.
Itapatikana tu.
Mary.
Ndio zinatakiwa sasa hizi zikusanywe maana muda na saa yote tunakuja
Kenya.
Sisi nyote. Sikia. Mimi nataka nisemee kwenye hii ujengo hapa. Si ndio? Si ndio? Mimi nataka wewe vipi? Sikia. Mimi nataka nisemee kwenye hii nyumba. Tufanye utaratibu kama ule tulikuwa tunafanya pale. Mtu ajue kama ndoo zake ni 5. Ajue zile ndoo zake amezieneza. Tukianza kusema eti kila mtu aende hivi hivi na ndoo na ndoo na ndoo, watu wengine watatega. Kama juzi kiukweli kuna watu walichota udongo, wengine tu hapo wanapiga story.
Wanapiga story.
Tufanye hivi, kundi moja kama ni ndoo tatu, zile ndoo tatu ziende, wengine tumesimama hapa hapa. Mwingine anakuja akimaliza zile ndoo zake 4 anampa mwenzake. Hapo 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 hivyo hivyo ndio itaenda vizuri. Lakini tukisema eti mmoja aende hivi, hatutamaliza leo.
Vipi hali?
Salama tu ya
Salama.
Ndio.
Be, sielewi kama wataongeza, lakini nafikiri wataongeza. Unajua watoto wa kiume bwana, inatakiwa uwaongeze ongeze wale washibe, sio sawa na watoto wa kike. Haya, mwenyewe nataka kwenda shambani sasa hivi.
Umeamkaje? Lakini maana umesema leo hujisikii vizuri.
Unajua nina shida ya BP sasa. Leo nimelala sio nzuri sana.
Kwa nzuri sana. Unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri.
Punguza mawazo.
Unafikiri nina mawazo? Unajua mimi
Ujue hata hapa ngoja nikwambie, naweza nikakukwaza kaanza BP.
Ni kweli.
Kwa hiyo unatakiwa mengine, kwa sababu kila mtu katika eneo lake analifahamu mwenyewe. Kila mmoja hapa anataka aonekane kwamba mimi ndo naweza zaidi ya Mama Mwanga, mimi ndo naweza zaidi ya Mama Inu, mimi ndo na mimi naweza nikasema mimi ndo naweza zaidi ya watu wote, si ndio? Alafu nikakuta nimekukwaza kwa kupitia njia zile, nikakuta nimekukwaza kwa njia zingine zote. Kwa hiyo hivyo viache.
Ni kweli.
Viache kabisa. Sije vikakusumbua akili yako.
Unajua alafu mimi sio muongeaji sana. Sasa kutokana na kuto kuongea.
Alafu usiweke kitu rohoni, toa ili kikuepuke.
Ni kweli. Ni kweli.
Haya dada, asante.
Haya.
Lakini punguza mawazo.
Sina.
Kwa amani, ona kila kitu kawaida.
Sina mawazo. Sina mawazo.
Mimi na elimu ya kupika udongo masaa 2 hadi 3, kupika udongo masaa 2 hadi 3 ili kuua wadudu, magugu na fungus kwenye udongo. Ule udongo ukiwa umetibika kwa kupikwa, ina maana una huu udongo uwe wa chini ya miti, zile mbolea zinazooza chini ya miti au mti uliooza kabisa. Unachanganya na mchanga, unaupika masaa 2.5 hadi 3.
Kupika vipi?
Jikoni unabandika. Ukishabandika sasa unachukua ule udongo unauweka kwenye vyombo viriba au tray zile za kisasa.
Unajaza, unazifili kwenye zile tray. Ukiotesha kwenye tray hakuna hata jani linaota, ni ile mbegu tu. Wiki 3 unaileta ile miche na kile kiudongo chake unaotesha.
Kwa hiyo ina maana kama pale mbele kwenye ile bustani yako.
Hili ni linaitwa tuta double dig. Ni double dig, double dig,
Double dig, dig kusema double inaitwa double kwa sababu tunachimba mara mbili.
Dig. Kilimo mara mbili, yani double dig. Na hili tuta pia unaotesha kwa vipimo, kwa sababu ina virutubisho vyote umeviweka hapo na unyevu utakuwepo wa kutosha. Utumie kipimo kulingana na aina ya mbegu unayoipanda. Lakini ukisema unaotesha boga hapa, ina maana tuta lote litachukua boga. Hebu Dani nipe mkono. Ili tuta heshima yake ya kwanza unatakiwa ukae hivi. Ili uweze kupalilia lazima mfanye hivi.
Aha.
Hiyo.
Ehe.
Kwa maana utaweza kuotesha mpaka hapo, kupalilia mpaka hapo, kuchuma mpaka hapo.
Ehe. Ehe. Hapo.
Ili tuta huruhusiwi kukanyaga.
Mhm.
Kupanda hapo juu kuchuma huruhusiwi.
Mhm.
Kwa hiyo kipimo chako kinakuwa hivyo, au mita 1.
Matamaharuku ndio haya ambayo ulikuwa unaambiwa sasa.
Matamaruku nini?
Matamaharuku haya.
Makingilizo?
Hii iliyo nani iliyooza majani haya ndio matamaharuku.
Unaona hapo sijui ndo umeona jua limeiwaka kweli, unasema da,
Yaani nilicheka. Nilikuwa
Okay.
hapa ningewasha moto nani.
natamani leo Jumapili wingu likitanda, nguo za wanafunzi mimi nitazifua ngapi?
Aha.
Yaani nimekaa nilikuwa nawaza.
Alikuwa sasa alikuwa tuko wapi?
Tuendelee sasa ile first step.
Tuendelee. Aha. Unajua, aha, tuko first step, eh?
Please step. Yeah.
Yeah.
Sawa. Hii first step nasema ni hivi. Kwa hii dunia wacha tukue kama nani, tunaogopa Mungu sana.
Yeah.
Sawa. Ukiwa uko na partner yako, kitu ya kwanza ni kumgopa Mwenyezi Mungu.
Mm. Kumwogopa Mungu.
Naam.
Sawa.
Mkiwa mnakaa hivi, kwa mnaanza mada yenu, mnaongea, mnaongea, mnapiga story, mnapiga story. Sawa. Katikati unaingiza nini? Neno la Mungu. Sawa. Ima iko unafika hivyo, unafika kwake.
Ila shetani naye ana nguvu.
Tuendelee tu.
Ona, kama unaongea nani mambo ya Mungu sana, unapima akili yake. Iko leo ukija leo kwa mfano tuseme Sunday, Jumapili.
Jumapili.
Si mnaswali Jumapili?
Ndio.
Na sisi tunaswali kila siku.
Mm.
Niseme kwa mfano hata nitafanisha na mimi pia. Tuseme Jumapili, ukija huko saa 10, neno kwanza unamuuliza, umeswali, umeomba?
Ukienda kanisani imani yake na akili yake.
Hapo unapima nini? Akili yake, imani yake, sawa?
Mm.
Aha, hiyo maneno ya kwanza. Kama ya kwetu, kama akija hata siku yote inapaswa tunauliza na wanatuuliza, umeswali?
Uliza.
Umeomba?
Mm.
Unaona, ile tukua strict, tukue kwamba kwa kila saa tunakumbuka Mungu. Sawa?
Mm.
Haya, hii ni step ya kwanza.
Mm.
Step ya pili ni kupima damu.
Mm.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Aha. Bila kufanya chochote hata nini, kupima damu, unajua status ya mwenzi wako ni kitu ingine muhimu sana.
Mm.
Ndio.
Sawa sawa.
Unaona kuna baadhi ya watu, niseme sisi wanaume,
Yeah.
Mm.
tuko na akili sana.
Mm.
Na akili sana. Leo nitakuja kwa shida, sema shida nakupenda, lili, bla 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 nyingi.
Nyingi.
Sawa?
Mm.
Be.
Kumbe navuta nini?
Ile hela ya yule mama wa sabuni hii hapa.
Nataka nivute akili yako.
Mamangu.
Sijui kama ndio mama yako.
Ni mamangu mimi.
Ni mama yake. Eh.
Nikishaona kwamba, nikishaona akili yako iko karibu na mimi, Naanza kujaza na hela.
Mm.
Unaona?
Saidi, hii nilinunua mafuta dukani jana.
Hapo na mama. Mafuta ya taa.
Yalinipa boni.
Ndio.
Nataka
Kupata mimi iko. Kupata mimi iko. Niliona.
Uliona eh?
Ndio.
Basi nalipa kwa sababu sitaki niendelee kukaa na madeni.
Naam. Asante sana. Asante. Unaona eh? Nazidi kujaza wewe nani na
Asante mama, tampa.
Haya, unifute kwenye kitabu cha
hela. Ili nataka ni confuse akili yako.
Haya mama. Yes.
Sawa.
Nikisha confuse akili yako, hapa chochote naomba kutoka kwako
Na utapata.
na nitapata.
Sawa sawa.
Kwa nini nasema hivyo? Nimeongea juu ya Mungu na nimeongea juu ya
Kupima afya.
aha. Hii ni kwa mwezi mitatu.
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 Ukizidi miezi 4, miezi 5 bila kupima damu, jua hapo
Na accident.
kuna accident. Na ikiwa we ni mtu mzima hutaki kuongea ama hutaki kuzungumza juu ya Mungu, kuna accident. Wajua unajua?
Basi ngoja nikuulize hapo hapo. Kwani kuna umuhimu gani wa kupima mapema wakati hamkutani kimwili wala yani mpo kawaida tu, normal friend. Yani mpo kama mimi na shida mahusiano yetu yalivyo, na nyinyi si mnakuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Kuna umuhimu gani basi wa kupima afya mapema?
Kuna ile time unakuja kwa nani, kwa partner zako, mnakaa pamoja, mnaanza kucheza, mnapiga hadithi, story, story, unaona? Huko ghafla akashika mdomo wako. Akachapa ng'ang'ang'a mbili. Sawa.
Sawa.
Aha.
Antangaze.
Sasa unacheka nini?
Endelea Saidi, ni katika
Eh? Sawa.
Nimefurahi.
kuchangamshana, kuweka akili sawa.
Ndio, ndio. Aha. Sasa anapiga hiyo. Kwa ile ghafla mtu hawezi piga ile kiss. Sasa hapo hamjui. Ama yuko na vidonda mdomoni. Hapo hata huwezi nani kuonekana. Ama labda wewe unaona aha.
Mikwaruzo kwenye ulimi.
Sasa huko mtu hawezi kubadilisha nini? Damu.
Damu.
Unaona? Kuna high rate ya kupata nini? Ugonjwa.
Yeah.
Hii neno la kwanza. Neno cha pili, kuna mapenzi ile unaona mtu anaweza vaa t-shirt ama shati ya partner yake. Anafika kwa hada anachukua brush. Anaanza ku brush na meno yake ana brush na meno.
Amen.
Hizi zote ni hatari.
Babu nilimtuma marando akaniletea maranda ya mbao. Badala ya marando ya viazi.
Sasa wewe hujafafanua labda. Labda
Kuna mama aliyachukua.
Sasa alijua malanda na yeye hajui malanda. Wewe umeongea malando kwa Kiruga.
Marando ni Kiruga. Kwa hiyo jina Kiswahili yanaitwaje?
Viazi vitamu.
Mbegu ya viazi vitamu.
Tunapima hivi kwa nini? Si ajili ya ukimwi peke yake.
Ni magonjwa mengi.
Kuna ile tunaita STD, sexual transmitted diseases kwa Kiingereza.
STD.
STDs.
STDs.
Aha, sexual transmitted diseases kama AIDS,
Diseases. Gonorrhea.
gonorrhea, syphilis, sawa?
Nini? Syphilis.
Na kuna wengine Unazipata ziko mengi, sawa?
Mengi tu.
Sasa hizi zingine unapima si pekee juu ya kupata nini? Ukimwi. Hata haiwezi kuwa na ukimwi ama zingine iko na gonorrhea, ima iko na syphilis. Na unaona syphilis inaua sana.
Kwa sababu kuna mtoto kazaliwa anao mpaka saizi yuko form 4.
Sasa
Yuko hai.
aha.
Kazaliwa na nini?
Azaliwa mgonjwa, yani mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Ila anapata matibabu vizuri sana.
Kazaliwa nao ule ugonjwa na mpaka saizi yuko form 4.
Unaona? Ila anapata nini?
Yes, inatokana na matibabu.
Aha.
Lakini sasa lakini na miaka kama 5.
Yaani inatokana kwamba anaangaliwa kiasi gani, wanamjali kiasi gani.
Ndio. Sasa alikuwa ndio nasema.
Jamani, kina mama
kaeni.
Asante.
Wazuri.
Asante.
Sisi haya kwetu hayako hivi madogo madogo, ni
yapo makubwa.
Makubwa, hata sehemu kama Tabora huko yako ni yani makubwa.
Hii ni ya kufanya nini?
Ni chakula cha kuku.
Hapa nimechukua kwa ajili ya chakula cha kuku.
Halafu haya ukichimba chimba mle shambani si yanakuwepo mengi kabisa. Hapo yanasumbua, unaona yametanda. Yanatunza sana haya unyevu unyevu.
Hili hata ungelilima leo mpaka kesho bado
yaani ni hivi
Twendeni pale basi.
Wapi?
Tafute position.
Tukae pale hivi.
Hatujui.
Tukae pale.
Pale hamna jua.
Huko huko kuna jua huko. Nani kuna kivuli.
Twende pale kwa ndani.
Unachimbia huko kwenye mashimo.
Andika tukaweka lebo hapa.
Utaweka. Utaandika.
Na matango yameota.
Yameota pale juu.
Umeangalia?
Kuanzia jana.
Yale ya kule tulipanda siku gani?
Yale kule. Tarehe 1.
Ya kule?
Tarehe 2 huku tarehe 28.
Nimeshajua tabia zake, nimeshapima damu.
Miezi nayo inayoyoma.
Ndio. Kwa hiyo sasa niseme sasa mshaishi kama miezi 3, ndio. Miezi 3, 4, 5, 6 huko. Unazidi tu kusoma nani tabia zake hivyo hivyo hadi anakuja kusema ana propose. Sawa. Baada ya kupropose anaenda kwa wazazi. Kusenda kwa wazazi.
Ndio uchumba halali wewe miezi 6 tayari.
Ndio hapo sasa.
Mmefahamiana tabia.
Hapo unakuwa ya kwamba umejikinga nafsi yako kutokana na mambo mabaya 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 mabaya.
Sasa labda tumeondoka, tumeacha, tumepanda, akina nani watakuja kuvuna haya mazao?
Mazao.
Tutakapokuwa tumeondoka sisi. Silinda baki ni poli tu.
Utakuwa babu yupo.
Eh?
Babu yupo.
Kwa hiyo ni kijiji chake.
Sasa kama tuseme kwa mfano mtu iko na hiyo mgonjwa na unapata wenzako hawana hiyo ugonjwa, utafeel namna, utajisikia vipi?
Vibaya sana.
Sana.
Vibaya.
Yaani unajilaumu, unajutia mara zote, yani utakuwa ukikaa, kwa nini nilifanya lile kosa?
Lakini ni sasa majukumu yetu sisi wenyewe kama change is in you.
Change
If change is in you. Ninamaanisha nini? Change iko ndani yako.
Mabadiliko yoyote lazima yaanzie kwako.
Iko ndani yako.
Hapa nataka nitengeneze, umeshaona yale matoroli yale ya kijijini ya miti na nani na vitairi hivi ya nani ya miti. Nataka kulitengeneza mimi, nataka nitengeneze na matairi matatu, ambapo mbele utakuwa kuna tairi moja na huku nyuma kutakuwa na matairi mawili. Bro, unanionyesha? Yes.
Hiyo hivi. Sasa itabidi mti ambao utapita hapa uwe ni mrefu. Kwa sababu
Mbona umeweka mlima hivyo? Bro, blaza.
Hakuna kujaza, mimi sisikia kusijaza.
Haya. Hiyo huko inazidi hiyo.
Hii hapa itazidi. Kwa hiyo itapanda hivi, inaikuja huku itakuja tena kukusanyika tena huku.
Yaani kujiunga kwa sehemu ya juu. Ushaona? Alafu ndio labda unaweza kuweka kishikio au kitu chochote tu kama unahisi kwamba
Kishikio cha nini gari?
Sasa sometimes
Mm.
Kuna mteja kule mwingine wewe.
inaweza ikawa hata kwama. Inaweza ikawa hata kwama ambapo kama unaweza kubeba hata madumu ya maji, anaweza kumbeba mtu.
Kuna mteja mwingine kule dukani. Oya.
Naam.
Shika ile mwanangu.
Yaani unataka cha kubebea.
Kuna mteja mwingine kule.
Hata mtu kukaa sio mbaya, lakini vile ambao inaweza kusukumika, hata mtu akikaa anakaa lakini
Sasa mtu
Mwanangu dukani kule.
unasukumika.
Aya, nakuja.
Ah, duka sio langu bwana.
Wewe mkali. Sikuwezi wewe. Wewe tengenezea mtumbwi kwa ajili ya kuendesha na usukani.
Ah, hii sio nani, hii sio yangu hapana kwa ajili ya usukani. Hii hapa ni ya boni hiyo.
Kwa hiyo sasa hapa napotengeneza ndio maana sasa huyu mtu atakayekaa hapa, hata kama atakuwa ameshikilia, basi wepo gepo ambalo litabakia hapa, linabakia kwa juu inakaa huko
Kuna gap ambalo labda linakuwa liko hapa litapanda kwa juu na hapa hivi. Kwa hiyo mizigo labda inaweza kaikaa hapa sehemu moja hivi, na mtu ambaye anakuwa labda huku kumbele anakuwa labda anaweza kashikia
Kwa msumari
No.
au tu
au na msumari kidogo.
Amna.
au labda mtu unaweza kuweka kwa sababu moja kwa moja haiwezekani, sababu utahitaji kukata nini nini, kwa itabidi iwe yenyewe peke na ji.
Lakini siwezi, haiwezi ikawa kwamba kikawa kitairi, kitairi kikawa hivi, alafu yenyewe ikabanwa hapa katikati hapa, yani miti ikaingia hivi.
Ndio hivyo, ndio hii ile mti mkubwa, afu si unaona kama kwa mfano huu hapa, yaani unalika hapo, unalika hii sehemu hivi, ushaona, unalika hapo.
Naona
Kwa hiyo hichi hapa hichi hapa hichi kinani kiulimi kitaingia kama sehemu hapo, sababu inabidi ulimi uwe mrefu kiasi, unaingia sehemu hapo, na wengine ambao utakuwa huku kuna ulimi na wewe unaingia tena vile vile.
hichi hapa kinakuja kitaingia uwe mrefu.
Haya, habari za mida jamani, tupo vizuri. Haya, sasa mimi nina dogo tu nalotaka kuongea, na sio kuongea such, inabidi tulitekeleze. Sisi tumekaa hapa tangu tumefika juzi, tumepata juzi jana tumepata tatizo la mwenzetu jinsi inavyokwenda, lakini sehemu kubwa najua nyinyi wote bado mpo kwenye kiza, na kiza kinatokana na nini? Kwa maana kwamba hata pa kuingia, labda muingie hapa muende hapa, hamwezi, mmefungwa. Na hapa mtu nikisema hata likitokea tatizo, hebu kimbia nenda kokote, hampajui. Kwa hiyo mimi nataka tutumie nafasi hii tuyajue mazingira yetu kwanza yaliyotuzunguka. Tutaingia hapa, tupite, tutakuja kutokea hapo. Huu msitu mnaoogopa, nataka niwaongoze muupite.
Sawa.
Twendeni.
Daniel. Dani. Dani kimbia.
Tuvae viatu, tuvae viatu, tuvae viatu.
Mtoto mpike chakula.
Tunaingia, kuna miba, kuna nini. Panga wape panga. Kuna sehemu kwa unakwama, mpe panga na kuni tunarudi nazo manake.
Napanga.
Twendeni, twendeni. Mnakaa vipi katika mji hamuujui mji?
Tunavyoogopa.
Kwa nini mnauogopa mji?
Ah, mwenzetu amepotea babu.
Kijiji chenu lazima mkizunguke. Ndio maana nataka mzunguke mkione.
Tuna wasiwasi.
Angalieni visiki chini.
Kibo. Si tunaenda kuleta kuni?
Kuni unapata vile, ukipata kuni utakata. Ruksa.
Angalia usimkate mwenzako mama. Babu mbona ametuacha?
Mimi nipo huku. Mwenye panga mwingine asogee huku. Hivyo hivyo unapokwenda ndo unapita hivyo hivyo. Humo humo.
Pole pole pole. Ushajitioboa na mwiba. Pole. Kuna miba hapa. Umepata na fagio?
Sasa unaona bado tulikuwa tuna hofu kama yule mama angejificha huku.
Ndio maana nimeona kwamba nikuleteni, maanake mnaweza mkawa mna mashaka na huu msitu.
Tukamkuta mwenzetu jamani. Mungu sasaidia tumkute.
Kute yuko hapa tangu juzi.
Tuko wote hapa. Tumekamilika. Haya. Kijijini kwetu mnajua tuko wapi kijiji chetu? Huko. Haya, mimi nataka niwe wa nyuma. Nyie muongoze msafara turudi kijijini.
Hamna kitu hapa.
Uko nyuma.
Mimi niwe wa nyuma. Kijijini kuko huko. Haya, tutafute njia turudi kijijini kwetu.
Pale Mama Boni.
Haya, nani kiongozi wa msafara?
Niko huku.
Eh?
Niko huku.
Haya.
Tutafika. Lakini ya kupasua huku. Amesema hata tukirudia hiyo hiyo haina shida.
Sio hapo Mama Boni. Hapa.
Pale. Pale kima wanakuaga.
Tumekuja.
Ah, wao wamesema wanarudia ile ile tuliokuja nayo.
Rudia njia ile warudie. Nyumbani hapa.
Tubomoe njia.
Sasa waambieni na wenzenu wasipotee, kwa sababu mlishamuitikia yule mmoja. Wakina mama. Yale mazoezi ya kuinama ilikuwa dawa ni? Hapa mtu angeshatokwa na ulimi. Pole.
Kuna nini?
Siafu. Sasa na hizo suruali. Yale mazoezi ya kuinama ilikuwa dawa ni? Hapa mtu angeshatokwa na ulimi. Sasa na wao warefu sana. Wewe unakata.
Nimekushtua.
Yaani nakwambiaje? Mume wangu ni kijana.
Ila wewe mzee.
Mgongo. Kipu. Hebu twende. Mama.
Anataka kukata mgongo.
Mume wangu ni kijana jamani.
Alafu ukawa mzee.
Mimi ni kijana unioni?
Sioni vizuri.
Haya.
Kuna viazi hivyo anavyochimba nyani. Wako unavyolaza hivyo. Pia mume wangu kijana.
Sawa mama. Tuheshimiane tu. Heshima. Tulindane. Tufike salama safari yetu.
Kuna mshikaji hapa wa Subirini.
Panga. Panga, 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 panga.
Siku tukishindwa timu yetu
Mnapigana
vibaya sana. Na ni kawaida tu mami, si ndio?
Mnashikana mashati.
Yaani tukishindwa timu yetu
Futa mpaka kieleweke.
Yaani kwa nikikamata mpira nachengesha mpaka golini.
Huko hamna ngoda.
Mama Boni wapi?
Mama Boni. Itika ili tukujue. Nye mmerudi. Mbali sana.
Hapa na chai itaenda kuteremka vizuri.
Ah, wewe tukusumbua kabisa mama.
Leo
Wameenda hivyo tena.
Utauona mpambano.
Wangu
Fungua nguo yangu hapo imenaswa.
Maana huko hata joto.
Leo ni leo. Nataka mtauona mpambano.
Mnarudi kwenye ile barabara tuliyotokea.
Waliosema kijijini kuna majini anatembelea nyayo, leo mumeyaona. Yamo.
Yapi?
Mambo mambo.
Tumetokea porini, twaingia kijijini. Odi odi watoto wetu, tumetokea porini.
Rekebisha. Ona. Yeah. Hodi. Nakwambia hapa.
Maboni kiboko
Nguo imeisha hii leo.
Nakwambia.
Imebaki humo humo porini.
Na huku kweli imeisha.
Yote.
Ukifika tu shuka kitenge.
Hamna kitu.
Salama bila alama. Mimi mama shujaa bwana.
Wow, Boni! Hey! Wow!
Sasa mama mkwe. Mama wa Sefu.
Wapi mama Sefu?
Kweli jamani, kweli.
Asante.
Kweli sana mama. Jamani, tena tusiende bungeni jamani.
Bungeni tunaenda wale wanaotukana wote wanatolewa.
Tusiende bungeni jamani, tusiende bungeni.
Mamkubwa huyo.
Tunaenda bungeni wote.
Mamkubwa huyo.
Wapi Mama Daito?
Mama Daito. Mama Side nyuma. Mama Side babako kule. Mama Mama Side huyu. Poleni. Mama Nani? Mama nani?
Kweli jamani, kweli
Mamangu Arusha. Poleni.
Babu tatulia mama.
Kanda ziwa, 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 kanda ziwa.
Nani hapa kina mama?
So Mwanza tu kanda. Hongereni mama.
Hivi vitu vya kawaida eh? Wewe tu kama ukazidiwa. Wewe tu mwache babako uonea huruma. Nyie watoto wengine baba zenu hamwapi hata maji. Ya, mtawamaliza. Haya, mimi nimependa sana, tumeshirikiana. Nimeona ujasiri wenu. Yaani nimeipenda kwamba tumeonesha ujasiri kwamba tumetafuta njia, tumeipata njia, tumefika salama. Tumekutana na miti ya dawa, tumekutana na miti ya matunda, tumekutana na kuni, tumeujua na msitu wetu jinsi ulivyo, ingawa kwa sehemu ndogo, na tumepata na fagio na tumegundua mengi huko ndani tulipopita.
Na madawa matumbo, madawa watoto.
Sawa sawa, umeona eh? Mmevikuta. Lakini bahati nzuri zaidi hamjakuta nyoka hata mmoja.
Hamna hata mmoja.
Au kuna mtu kakutana na nyoka?
Niliwaambia hatuna nia mbaya, wasambae watu wache.
Kwa hiyo nilichotaka tujifunze kwamba ujasiri, hakuna kinachoshindikana kwa binadamu, hasa ukiwa umeamua. Naamini tangu tumefika hapa kila mmoja alikuwa na uogopo wa msitu, mnauangalia kwa mbali tu, lakini leo nafikiri tumetoa oga, kwa maana kwamba hata wewe na mwanao au nyinyi wawili mnaweza mkasema tukapita, kwa sababu tumepita kwa kustukizia na tumezunguka wote, wengine tulipotea humo ndani, lakini mwisho wa siku tumefika kijijini kwetu. Kwa hiyo tumefika salama. Huu ni ujasiri, upendo na amani idumu.
Amen.
Maisha Plus, Mama Shujaa,
Rekebisha, wekeza kwa wamama wakulima wadogo wadogo, vinalipa.
Asanteni sana, tuendelee na mambo yetu mengine.